Wengi tunajua ili ujenge nyumba ya kupendeza na nzuri lazima utumie gharama kubwa sana, lakini kuna muda unaweza ukatumia gharama kubwa sana na jengo lako bado likaendelea kuonekana baya na siliweze kupendeza au kupendeza yeyote atakayekuwa analitazama. Ila unaweza ukajikuta unatumia pesa ndogo sana, lakini unapata kutengeneza kitu kizuri kinachoweza kuwavutia wote ambao watakaokuwa wakitazama hilo jengo lako. Sasa hapa nimekuletea jengo la vyumba viwili vya kulala, vyote ni self bedroom kama ambavyo unaweza kuona hapa. Sasa design kama hii ndio inakuwa inahusisha nyumba au chumba cha wageni. Chumba cha wageni kinatakiwa kuwa nje ya jengo ambalo wewe unaishi. Kwa hiyo unaweza kuona hapa kuna chumba na sebule ndani, halafu nje kuna chumba kimoja ambacho ni single. Sasa hichi unaweza ukakitem kama chumba cha wageni au ukapangisha kuhakikisha kwamba pamoja na kwamba inakuwa ni makazi yako, lakini pia inakuingizia pesa. Ukiangalia mpangilio ni superb kabisa na kila kitu kimekaa katika mpangilio wake. Jengo hili lina upana wa mita 13.4 na urefu wa mita 4.3. Kwa hiyo kama kiwanja chako kina upana wa mita 16, basi hili jengo linakaa vizuri sana na urefu at least kuanzia mita 7. Sasa kama una kiwanja chako chenye urefu wa mita 16 lakini kina upana wa mita 12, unaweza kuweka haya majengo mawili na watakao kuwa wakiishi humo wanakuwa na nafasi nzuri ya kujinafasi, yani wanakuwa na upeo mzuri wa kuweza kupangilia vitu vyao, iwe ni nje lakini pia hata ndani. Hewa ya asili itakuwa ya kutosha kwa sababu majengo yatapeana space, yani yatakuwa na nafasi nzuri. Kila jengo litakuwa linajipa gap kubwa kwa distance, kwa maana kwamba mtu anaweza katoka ndani bila hata kukingwa kingwa mwanga na jengo lingine. Sawa. Kwa hiyo hiyo inaonekana vizuri, lakini pia jengo hili hapa linatumia jumla ya tofali za blocks 1400. Ndiyo, jumla blocks 1400 ndizo ambazo zinatumika hapa, lakini pia jengo hili linatumia jumla ya bati 26 za futi 10 na mbao za kenchi ni 70 peke yake. Kumbuka idadi ya mbao za kenchi zinaweza zikafanana na jengo la kupaua kawaida, kwa sababu mpangilio wa kenchi unaweza ukafanya jengo lako likawa imara zaidi, kwa sababu jengo hili bati lake linamwaga maji nyuma moja kwa moja. Ili kuzipangilia kenchi vizuri zikikaa karibu karibu, itafanya bati lako kuwa imara na kuweza kukaa kwa muda mrefu sana bila kupinda pinda, kwa sababu kama likitokea limepinda linaweza ikafanya maji yasiweze kushuka moja kwa moja nyuma katika mtiririko mzuri, na hiyo itapelekea maji hayo kuweza kudondoka eneo la ndani la jengo. Sasa hiyo nafikiri tunakuwa tumemaliza hapo. Huu ni muonekano wa jengo hili katika namna ya 3D au muonekano wa picha halisi. Picha hizi ndizo ambazo zitakazokuja kutokea endapo utalikamilisha jengo hili au kulijenga. Huu ndio muonekano wa hili jengo na namna ambavyo linaonekana ni zuri na linaweza kuvutia. Unaweza ukalijenga kokote kule na likawa nembo ya mtaa, likawakilisha mtaa ambao wewe unatoka. Sawa. Na pia video kama hizi na zingine nyingi zote zimewekwa katika YouTube channel yetu. Kwa hiyo nenda YouTube kisha andika Makazi Mpanda. Ukiandika Makazi Mpanda utapata kuona video nyingi sana. Lakini pia tumesha kuwekea album tofauti tofauti ambazo kila album iko na zaidi ya video 45. Kwa hiyo ukija kuhesabu video zote ambazo tayari zimeshawekwa huko mtandaoni YouTube, mpaka sasa tuna zaidi ya video 1500 ambazo zote ziko huko. Kwa hiyo unaweza kupata muda wa kutazama ramani tofauti tofauti na kujifunza vitu vingi sana kuhusiana na ramani. Na swala la kutazama ramani sio lazima uwe unajenga kesho au uwe unajenga ndio uangalie ramani au ujifunze kuhusiana na ramani. Hapana. Unaweza ukawa na malengo ya kujenga baadaye, lakini kitendo cha wewe kujifunza au kufuatilia ramani kitakufanya uwe na machaguo sahihi pale ambapo utakapokuwa sasa unahisi uko tayari kujenga, basi unajua chaguo langu litakuwa ni lipi na ni kwa nini ninafanya ujenzi huo. Lakini pia mitandao ya kijamii yote tunapatikana kwa jina la Makazi Mpanda. Hakikisha umetufollow kuhakikisha kwamba familia inaongezeka na inakuwa kubwa sana, ili na sisi pia tupate nguvu ya kuendelea kukuwekea ramani zaidi na zaidi na zaidi. Mpangilio wa juu ya bati nilikuonesha, lakini juu utaonekana hivi kama ambavyo unaweza kuona hapo. Karibuni sana.